Wasallam,
Hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie juu yake amesema,
qal adibu auladakum
waadabisheni watoto wenu
ala thalathi khisali
juu ya mambo matatu:
hubbi nabiyikum
kumpenda mtume wenu
wa hubbi ahli baitihi
na kuwapenda watu wa nyumbani
wa tilawati lquran,
na kusoma Qur'an.
fa inna hamalata lquran
Hakika mwenye kuibeba Qur'an
fi dhilli arshi rrahman
atapata kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo
yauma la dhilla
hapana kivuli
illa dhilluhu
isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu,
ma anbiyaihi
pamoja na mitume wake
wa asfiyaihi.
na vipenzi vyake.
Rawahu Dailami.
Imepokelewa na Imamu Dailami. Mafunzo kwa ufupi. Ndugu Waislamu, hadithi hii inatutaka tuadabishe watoto wetu juu ya mambo matatu: kumpenda mtume wetu kwa kufuata alichotuletea na kukiacha alichotukataza, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, kwani tutapachukia watu wake tutakosa fadhila zake. Vile vile tunatakiwa tusome sana Qur'an, kwani Qur'ani ni kiombezi cha siku ya Kiyama kwa yule atakayesoma Qur'an. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
People. However, he is mentioned as being believing saint and a prophet and honor and raised by God to lofty position. No, he is mentioned in any great detail in the history book that we have. History says that his name is Enoch, son of Jared, son of Mahalalel, son of Cainan, son of Enoch, son of Seth, son Adam. According to one account, he was given the name Idrisa, deriving from Arabic root darsa, to study, because he was the first to study. The revolution written down in a book, this account disputed by other historians who asserted that he was not an Arabic and his name is Enoch. The revolution written down in a book, this account disputed by other historians who asserted that he was not an Arabic and his name is Enoch. It is also mentioned of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him. Historians state that he was the first prophet to come after Adam, peace be upon him. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, mentioned that he met him in the fourth heaven during his journey to heaven, as narrated by the Hadith narrator Muslim. The first to make clothes by cutting and sewing clothes, and the first who fought in the way of God. He fought the children of Mandarin and the Capleta and enslaved them. It said that God sent him to all people of the earth in his day. God gave him the knowledge of all ancestors and gave him more. He was the first to use measure, a weight standard and a weapon. He was the first to study star and arithmetic weight. He was the grandfather or not. My advice, this story, it teaches us to know that Nabi Idrisa is the second after Nabi Adam. Also, it teaches us find education of secular and the madrasa, because Nabi Idrisa, he was struggling more and more in order to get good education. As we know, others Nabi, they brought the education in their mind, but others Nabi Idrisa, he was a Nabi, but he was learned more and more different things. Thank you for listening me, but we want to know more about follow us into Darul Ulmi, into Mr. Kasim.
Mtume aliyetufundisha Uislamu anaitwa Muhammad bin Abdillahi bin Abdul Muttalib.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wapi? Siku gani? Tarehe ngapi? Mfunguo ngapi na mwaka gani?
Mtume Muhammad alizaliwa Maka siku ya Jumatatu tarehe 12 mfunguo 6 mwaka 571 ambao unajulikana kwa jina la mwaka wa ndovu.
Kwa nini Mwaka wa ndovu?
Uliitwa mwaka wa ndovu kwa sababu mfalme wa Uhabeshi alipeleka jeshi kubwa mwaka wa kuzaliwa kwake katika mji wa Maka kwa ajili ya kuivunja nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba.
Je, walifanikiwa kuivunja nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu kwani?
Hapana, hawakufanikiwa. Mwenyezi Mungu mtukufu aliangamiza jeshi hilo kama inavyoeleza katika Suratul Fil.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
Je, uliona vipi Mola wako alivyowafanya watu wa tembo?
Alam naj'al qaidahum fi tadlil.
Je, hakuifanya njama yao ipotoke?
Wa arsala alaihim tayran hababil.
Na akawapelekea ndege makundi kwa makundi,
Tarmihim bihijaratin min sijil.
wakiwatupia changarawe za udongo mgumu,
Faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Na akawafanya kama majani yaliyotafuna na kutemwa.
Mtume Muhammad baada ya kuzaliwa alinyonyeshwa na nani baada ya mama yake?
Mtume Muhammad alinyonyeshwa na Bibi Thuwaibatul Islamia ambaye alikuwa ni mtumishi wa ami yake Abu Lahabi. Kisha Bibi Halimatu Saadia alikaa naye mpaka alipofikia umri wa miaka 4.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika kwa sifa nyingi nzuri. Baadhi ya hizo ni zipi?
Ndiyo, Mtume alisifika kwa watu wake kwa sifa nyingi zikiwemo ukweli, uaminifu, upole, haya na unyenyekevu, mpaka wakampa jina liitwalo Al-Amin, yani mwaminifu.
Wa ilahuna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Taala barakatuh.
Nahnu tilmizani, sisi ni wanafunzi wawili, min madrasatul Izzuddin, kutoka chuo cha Almadrasatul Izzuddin kiliopo Mkwajuni Umbini. Ismi Yusuf Ali Haruna
wa ismi Mahmud Suleiman Mtwana.
Waqafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linaqra lakum, ili tukusomeeni siratun nabii sallallahu alaihi wasallam, sira Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Islama Hamza wa Umar,
Kuslimu kwa Saidina Hamza na Saidina Umar
fi sanati alkhamisa,
katika mwaka 5.
Aslama rajulani,
wameslimu vijana wawili,
min kibari Quraish,
kutokana na kubwa Kikuraishi, mashuhuri wawili,
mashuhurani, bilquwat washuja,
kwa nguvu na ushujaa.
Wahuma Hamzatu,
naye ni Hamza,
ammu nabii sallallahu alaihi wasallam,
ami yake Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake,
wa Umar bin al-Khattab,
na Umar bin al-Khattab,
thani khulafai rashidina,
khalifa pili muongofu.
Wa kana Umar qabla islamihi,
na alikuwa Umar kabla kuslimu kwake,
min a'zami mu'ridina lilislami,
ni miongoni mwa wakubwa wenye kupinga Uislamu,
walmuntaqimina mimma aslama,
na kumwadhibu kila mwenye kuslimu.
Fa'adha Allah biislami biislamihima,
akaupa nguvu Mwenyezi Mungu Uislamu kwa kuslimu wawili hao.
Wa kana almuslimuna fi dhalika alwaqti,
na walikuwa Waislamu wakati huo
40 rajula,
wanaume 40,
wa 11 imra'atan,
na wanawake 11.
Mafunzo kwa ufupi, tunatakiwa tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, Kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Vile vile tunatakiwa tujipambe na tabia za maswahaba watu wema, kwani ni watu wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
kama vile
le maswahaba Hamza na Umar. Kwa hiyo hatuna budi kufuata maswahaba hawa. Wa ila huna wa hadha, salamu alafu alaikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rehma na amani ziwe juu yake.
Wa huwa fi sadisati min umrihi,
Na yeye alikuwa na umri wa miaka 6,
wa hiya rajat min almadina,
na yeye ni mwenye kurejea Madina,
waqad dhahabat ila almadina
na yeye anaenda Madina
liziyarat qabri abihi,
kwenda kulitembelea kaburi la baba yake, pamoja naye babu yake Abdul Muttalib.
wa maaha jaddu Abdul Muttalib. Tadhanatu Ummul Ayman
Basi akalelewa na yeye Mtume na Ummul Aiman,
khadimata abi Abdullah.
mtumishi wa baba yake mdogo mzee Abdullah. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum wa alafamikum.
Hamisi.
Na jina langu mimi Saumu Mosi Mchezo.
Tunasoma chuo cha Sakheri kiliyopo Kidombo. Tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kukusomeeni sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taassubu Quraishi
Kwa kamia kwa Makuraishi
ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
juu ya Bwana Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake.
Tabaddala hubbu Quraishi linabii bughdha
Yamebadilika mapenzi ya Makuraishi kwa Mtume kuwa ni chuki,
wa qurbuhum lahu bu'da
na ukaribu wao kwa Mtume kwa mbali naye,
wa sidquhu kadhiba
na ukweli wake ulionekana uongo,
wa amaluhu huzwa
na matendo yake yalionekana upuuzi.
wa dhalika mundhu mdaahum
Yalitokea hayo alipoalingania
ila ibadati llahi
kwenda katika ibada ya Allah
wa aba alihatahum
na kuacha aibu miungu yao,
wa nasaba kullu man abadaha
akamnasibisha kila mwenye kuabudia amekwisha potea.
illa dhalali. Walaqad saru ila ammihi
Kwa hakika amekwenda Makuraishi kwa babake mdogo Bwana Mtume,
wa talabu minhum
na akamtaka babake mdogo Bwana Mtume
ay yamnaa rasula asaba alihatahum
amzuilie Bwana Mtume kuwatukana miungu yao
wa tadlili abaihim
na kuwafanya potofu baba zao.
faradahum raddan jamila
Babake mdogo Bwana Mtume akarejesha mrejesho ulio mzuri,
warasula mustamiru fi nashri ddin
na Bwana Mtume akaendelea kuieneza dini
wa i'la'i kalimatul haqq.
na kulifahamisha tamko la haki.
Sadaqa rasulul karim. Wa ilahuna wa hadha salam wal afwa minkum.
And I will not worship that which ye have been wanted to worship. Wala nyinyi hamtaabudu mnachoabudu. Wala antum abiduna ma a'bud. Nor will ye worship that which I worship. Wala nyinyi hamtaabudu ninachoabudu. Lakum dinukum waliyadin. To you be your way and to me my. Nyinyi mna dini yenu na mimi na dini yangu. Bismillahirrahmanirrahim. The Beneficent, the Beneficiful. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Idha jaa nasrullahi wal fath. When comes the help of Allah and the victory. Itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. And thou dost see the people enter Allah's religion in crowds. Na ukiona watu anaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi.
Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Celebrate the praises of thy Lord and pray for his forgiveness, for his oft returning in forgiveness. Basi hapo mtakase Mola wako pamoja na kumsifu na umuombe msamaha, hakika yeye ndiye mwenye kukubali toba. Wasani, na jambo la pili, alhadith, hadith, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, the messenger of God, peace be upon you, him said, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Inna Allaha, God, hakika Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsamikum, does not look at your body, haangalii katika vilili vyenu, wala ila suwarikum, no at your appearance, wala katika sura zenu, walakin, but, lakin, yandhuru ila qulubikum, rather at your heart, anaangalia katika nyoyo zenu. Rawahu Muslim, narrated by Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim. Wa ilahuna wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Sharif Kombo Mabruk.
واسمي أحمد حميد صومالي.
وقفنا أمامكم لنقرأ لكم اللغة العربية.
كم عيدا في الإسلام يا شريف؟
في الإسلام نؤتي زكاة الفطر للفقراء.
وما زكاة الفطر؟
صاع من طعام عن كل شخص.
وماذا نفعل بعد ذلك؟
نصلي صلاة العيد ونزور الأهل والأصدقاء.
متى يكون عيد الأضحى؟
في اليوم العاشر من ذي الحجة.
ماذا نفعل في عيد الأضحى؟
نصلي صلاة العيد ونذبح أضحية ونزور أهل والأصدقاء. وهذا سلام العفو.
Hakimu
واسمي عرفة علي شيخ.
اسمي Rahma Musa Mbaru.
Wa ismi Rayani Haji Zuberi.
Aishu fi Changani, atalam fi madrasatu Darul Ilm. Waqafna amamakum linaqra lakum al-lughatul arabiyya.
Ya Aisha.
Naam.
Ma huwa ilmu nahwi?
An-nahwi ilmu biqawaida tu'rafu biha al-ahwalu al-kalimati al-arabiyya tarkiba wa khiraba wa binaa.
Al-ihtirazu anil khata'i fi lisani al-arabiyya. Ya Rahma.
Naam.
Wa ma tamaratu ilmu nahwi?
Wa tamaratu ilmu nahwi ma'rifati kalam Allahi wa rasula sallallahu alaihi wasallam. Ya Rayyan.
Naam.
Wa ma hukmu ilmu nahwi?
Ilmu nahwi al-wujubul kifaiyu.
Wa ma ismu ilmu nahwi?
Wa ismu ilmu nahwi ilmu nahwi wa ilmu al-arabiyya. Kullu amin wa antum bi khair.